Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jumapili iliyopita, kwa wale waliojaliwa neema ya kuwepo, utakumbuka tulijifunza kwa habari ya nini? Njia za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani wanangu, tunavyojifunza, unapojifunza, yaani usiache hapo, endelea kukumbuka. Uko utajiri mkubwa sana sana ndani ya ufahamu na uelewa, uko utajiri mkubwa sana. Lakini na huo utajiri wa ufahamu na uelewa hauwezi kuja hivi hivi, lazima ufundishwe. Sasa kama unafundishwa alafu unayaweka chini, mwanangu, hebu imagine kama mjukuu wangu hapo ingekaa chini. Yaani akishatoka darasani anakaa chini, akishafanya mtihani ndo amekaa chini, angefika hapo? Huwezi. Kwa hiyo ni muhimu sana. Sasa lile somo tulilijifunza lilikuwa very powerful katika maisha tunayoishi, lilikuwa la muhimu sana. Amen. Kwa sababu usipozijua njia za Mungu unajisumbua. Utatumia nguvu nyingi katika kumtaka Mungu au kuifanya kazi ya Mungu, lakini usione matokeo. Na ndio kizazi tulichonacho leo. Kizazi tulichonacho leo. Tunatumia nguvu nyingi tukidhani ya kwamba Mungu yuko pamoja na hizo nguvu. Lakini shida ni nini? Kwamba Mungu amepungua uwezo? Hapana. Kwamba Mungu amebadilika? Hapana. Shida ni kwamba hatuzijui njia zake. Yaani wakati anapita huku, sisi tunapita huku. Hatuzijui kanuni zake. Hatuijui mifumo. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani mwanangu, kila kitu duniani kina mifumo yake. Usipofuata huo mfumo, usipoifuata hiyo kanuni, usipoifuata hiyo formula, hakuna muujiza wa matokeo hapo. Yaani hamna kitu kitakachoonekana hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Na tukafanya jambo moja ambalo tukagundua kwamba haya mambo, ili tuweze kuzijua njia za Mungu na tuweze kutembea katika kanuni zake au chaneli zake, lazima tupate neema ya uelewa kutoka kwa nani? Kwa Mungu mwenyewe. Na tulichokifanya ni kwamba tulisimama tukafanya maombi ya hasira. Do you remember? Tulisimama tukafanya maombi ya hasira na maombi ya imani, tukijua kabisa kwamba Mungu afungue fahamu zetu tuweze kuzijua njia zake. Kwa nini tumuombe yeye? Ni kwa sababu yeye anasema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Manake hata kama unataka kuzijua njia za Mungu pasipo yeye, huwezi ukazijua hizo njia. Ndio maana sisi tulifanyaje? Tulisimama tukaomba. Even today tunahitaji tuanze pamoja na Mungu kwa kutaka neema ya Mungu kwanza. Simama juu. Simama juu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima tuanze pamoja na Bwana. Ndio jina lako mwambie tunaanza na Bwana. Tunaanza na Bwana. Analo neno la kutufundisha leo. Ni kama mwendelezo fulani. Lakini kama unaandika, unaweza ukaandika fahamu namna ya kuzitumia au kuzitaka ahadi za Mungu. Please, naomba hiyo hadi. Jina la Bwana libarikiwe. Fahamu namna ya kuzidai ahadi za nani? Za Mungu. Kwa sababu, thank you very much. Kwa sababu wengine wanafikiri kila andiko ambalo linazungumzia jambo fulani linalofanana na ahadi ya Mungu kwamba hiyo ni ahadi na unalidai. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kuna maneno mengine ukiyasoma kwenye Biblia unaweza ukafikiri labda ni ahadi, lakini kumbe hiyo ilikuwa ahadi. Hiyo ilikuwa ni tamko la mtu. Hiyo ilikuwa ni declaration, ni mtu ametamka kwa imani. Sasa na sisi tunalichukua lile lililotamkwa na mtu kwa ahadi ya Mungu kwetu. No. No. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati Daudi anasema mimi sitakufa nitaishi, ni Daudi alisema. Ni Daudi alisema, sio Mungu. Hiyo ilikuwa ni declaration ya Daudi mbele za Mungu. Akatamka yeye, akamwambia Mungu, akamwambia shetani. Wala sio kwa alikuwa anamwambia Mungu, alimwambia shetani. Baada ya shetani kumtesa na kumuonea, na akaona ameshampachika magonjwa ambayo hatima yake au kusudi la shetani ni mauti. Lakini Daudi akadeclare, Daudi akatamka, Daudi akasema sitakufa nitaishi, niyatangaze au niyasimulie matendo makuu ya nani? Sikiliza sasa mwanangu, hapo tunakopoteaga. Ili andiko linatumiwa na watu wengi, Wakristo wengi. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani anasema neno lako linasema sitakufa nitaishi. Alafu ukishaishi au usipokufa inakuwaje? Lazima uwe na nini? Kuna kitu kinaitwa rasha kapotoka. Yaani kanuni, sheria na kanuni kuzingatiwa. Sheria na kanuni, sheria na kanuni. Yaani kitu chochote, ahadi yoyote iliyoko kwenye Biblia, neno lolote lililoko ulioliona mtu katamka, lazima pembeni mwake kulikuwa kuna kanuni na sheria kuzingatiwa. Ukiingia kwenye simu, ukatuma, ukapiga simu, alafu ile simu inakwambia mtu huyu unayemtafuta hapatikani. Ila anakwambia hivi, unaweza ukamwachia ujumbe wa SMS, atakapokuwa hewani tutamjulisha. Alafu hapo mwishoni anamalizia kanuni na masharti kuzingatiwa. Maana yake lazima ulipe. Yaani hiyo kanuni na masharti anayekuambia ni kwamba baada ya hiyo huduma kupewa lazima ulipie. Are we together? Do you understand in what I'm teaching you? Yaani lazima ulipie. Sasa Mungu naye ana kanuni na sheria. Sasa nikupe kabla tujaingia kwenye hayo maombi. Yaani simama hivyo hivyo. Hiyo naye ni ibada. Daudi akasema hivi, akamwambia shetani, sitakufa nitaishi, nisimulie matendo makuu ya Mungu. Manake Daudi automatically kuna matendo makuu ambayo Mungu alikuwa ameendelea kumfanyia, lakini bado anajua kwamba ataendelea kufanyiwa. Kwa nini? Yeye alizingatia kanuni na masharti. Kanuni na masharti aliyozingatia Daudi iko katika kitabu cha Waefeso 2, Efeso 2:6 au 6:2. 6:2. Kitabu cha Efeso 6:2 anasemaje?
Neno la Mungu linasema, waheshimu baba yako na mama yako.
Waheshimu baba yako na mama yako. Kanuni na sheria kuzingatiwa. Ehe.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi,
Itakayokupa ahadi gani?
upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Hiyo ni kanuni, ni sheria ilizingatiwa na Daudi. Daudi akajua kabisa kwamba mimi maisha niliyoishi na wazazi wangu wa kiroho na wazazi wangu wa mwili, niliwaheshimu, niliwatii, kwa hiyo ni haki yangu mimi kuishi. Alipogundua kwamba kanuni na sheria na kanuni amezizingatia, akamwambia shetani, listen, hear me, mimi sifi.
Kwa nini sifi? Kwa sababu gani? Ninayo ahadi iliyoko kwenye kuwaheshimu baba na nani na mama. That's why nina ujasiri wa kukuambia mimi sitakufa. Sasa wewe unakuta mtu anasimama na hiyo ahadi anasema sitakufa nitaishi. Wala ile sio ahadi kwanza, ni declaration, ni matamshi. Yaani ni neno la imani alilolitamka nani? Daudi. Lakini alikuwa amezingatia kanuni na masharti kwamba nina ujasiri wa kusema sitakufa nitaishi. Kwa sababu gani? Ahadi iliyoko kwenye 6:2, kwenye 2:6.
Waefeso 6 mstari wa 2.
Yes, kanuni iliyoko pale mimi nimeitimiza kwa unyenyekevu wote, nimeitii hiyo kanuni. Yaani hiyo hayo masharti ya kuwaheshimu na kuwatii wazazi wangu, mimi hapo sihukumiwi. How comes wewe shetani unataka kunitoa kabla ya wakati? Na mimi nimeahidiwa nitaishi miaka mingi tena yenye heri, yenye baraka duniani. Wewe unawezaje kuniambia nitakufa sasa hivi? Ugonjwa wako unanitisha mimi nife? Siwezi kufa. Kwa nini? Mimi nimewaheshimu baba yangu na baba zangu na mama zangu na hiyo ahadi ya kukaa duniani miaka mingi. Akasema shetani, sikia, sitakufa, nitaishi, niasimulie matendo makuu ya Mungu. Wewe unazo hiyo sifa? Hayo masharti na kanuni umeizingatia? Unawaheshimu baba yako na mama yako? Are you sure? Wa baba zako wa kiroho nao unawaheshimu? Una uhakika? Kama una uhakika huo, hiyo ni kanuni na masharti umezingatia. Una ujasiri wa kusema sitakufa, nitaishi. Siku ukiumwa, una ujasiri wa kusema sitakufa, nitaishi, nisimulie matendo makuu ya Mungu. Kwa nini? Yaani Mungu anakuuliza kwa nini usife? Unaambia siwezi kufa Mungu, kwa sababu unayo ahadi yako ndani ya Waefeso kwamba ni waheshimu mtu yeyote atakayemheshimu baba yake na mama yake ataishi miaka mingi duniani. Sasa naomba unihukumu leo kama mimi sikuwatii na kuwaheshimu wazazi wangu, kama hiyo kanuni na sheria kuitimiza, basi nife. Lakini kama niliitimiza, bado miaka yako ya ahadi umeniahidi kuishi miaka 80 nikiwa na nguvu. Rashakatakapo. Lazima ujue hizo mwanangu. Ndio hii kitu nataka tuombe sasa, ili Mungu atupe ufahamu wa kujua kwamba hili ni mtu alitamka kwa sababu yeye mwenyewe alizingatia kanuni na masharti, au hii ni ahadi ya Mungu. Na hata ahadi ya Mungu yoyote iliyoko kwenye Biblia huku kuna kanuni na masharti yake. Usipoyazingatia, usipoyatekeleza hayo, utaimba kama nyimbo hizo ahadi za Mungu, hutakaa uzione maisha yako yote. Rishakapataka. Sasa sikiliza, sema mimi nimebarikiwa na Mungu. Mimi nimebarikiwa na Mungu. Nimebarikiwa na Mungu. Baraka na ziongezeke na zizidishwe kwa ahadi ya Mungu. Sikiliza, Mungu yeye anachotaka unachokitamka wewe ukitamka neno lolote ambalo umezingatia kanuni na masharti, hilo neno linakuwa. Si unanielewa? Unajua ni kitu gani kinachofanyikaga kwetu sisi kama wachungaji tunapotamka kwa washirika, tunapomtamkia baraka? Unajua ni nini kinachofanyika? Kwanza Mungu anaangalia kwamba yeye ndio aliyesema mkubwa atambariki mdogo, haitapingika. Hiyo namba moja. Namba mbili, hata nikitamka kwamba uwe mzima kwa jina la Yesu, Mungu anaangalia huyu mtu amezingatia kanuni na sheria. Huyu mtu kazingatia kanuni na sheria ili aweze hilo neno alilotamkiwa na kuhani wake liweze kutenda kazi. Si unanielewa vizuri? Ndio maana ukienda katika kitabu cha Yeremia 3 mstari wa 15, Yeremia 3:15, Mungu anasema mimi sitakuwa mponya watu. Mimi sitakuwa Ponya watu. Hivi kwa nini? Anasema hivi, kanuni na masharti hawajazingatia. Ukiangalia, hebu soma tuone hiyo kanuni na masharti inayomfanya Mungu aseme mimi sitawaponya.
Kitabu
Maanake hata mimi kuhani nikikutamkia uponyaji wakati wewe hujasimama kwenye hiyo kanuni na masharti, na yani hakuna chochote kitakachotokea. Utabaki kunihukumu tu kwamba mchungaji hana upako, kumbe wewe ndio umekufa katika ulimwengu wa kiroho. Haujafa kwa maana kwamba mbinguni utaenda, umekufa kwa maana ya kwamba hujatimiza kanuni na masharti. Kwa maana ile neno lazima liwe na njia ya kupita ili liweze kutenda kazi. Please soma.
Yeremia 3:15. Nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu.
Namba moja, unayo maarifa na ufahamu katika jambo ambalo wewe unalitaka? Hiyo ni namba moja. Unayo maarifa na ufahamu kwamba mchungaji huyu anayeniombea amepewa mamlaka gani juu yako? Kwa maana kwamba umezingatia kanuni na masharti. Rashakapotoka. Soma Isaya 3 mstari wa 7.
Kitabu cha Isaya sura ya 3 mstari wa 7.
Yes.
Basi siku ile atainua sauti yake akisema, mimi sitakuwa mponya watu,
Sikiliza, Mungu anasema siku hiyo nitainua sauti yangu nitasema mimi sitakuwa,
ponya watu, mponya watu.
mimi sitakuwa. Kwa nini kanuni na masharti hazijazingatiwa? Kanuni gani na masharti mwanangu? Soma.
Kwa maana ndani ya nyumba yangu hamna chakula wala mavazi
Hiyo ni kanuni na masharti haijazingatiwa. Mungu anasema sitakuwa mponya watu ambao hawataki kupeleka chakula nyumbani mwa nani?
mwa nyumba yangu,
Hiyo ni kanuni na masharti mwanangu. Ukitaka kusimama katika ile neno lazima kanuni na masharti zizingatiwe. Ehe, alafu akasema na wawili,
wala hamtanifanya kuwa mtawala juu ya watu hawa.
wala Mungu hawezi kuwatawala. Yaani usipotawaliwa na Mungu, maana Mungu hayuko upande wako, maana chochote kinaweza kikakuchezea. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna, sema hakuna kitu kitakachokufa mikononi mwangu. Sema kwa ujasiri, hakuna kitu kitakachokufa mikononi mwangu, wala mauti haitakuwepo kwenye maisha yangu, kwenye biashara yangu, kazini kwangu, haitakuwepo mauti kwa jina la Yesu. Mimi lazima niongezeke, mimi lazima nipanuke, kwa sababu Bwana unanifundisha hekima, Bwana unanifundisha maarifa, na kwa sababu hiyo Mungu nitasimama kwenye kanuni, nitasimama kwenye masharti, ili haya niliyoyakiri yatokee kwangu. Sasa nenda omba, omba, mwambie Mungu naomba unisaidie. Raposo, omba mwambie Mungu naomba unisaidie, unipe ufahamu na maarifa haya niliyoyatamka, kwa sababu kutamka, unatamka kwa sababu umepewa mamlaka. Iko nguvu katika kutamka, iko nguvu katika kutamka. Kwa hiyo mwambie Mungu maneno yale niliyotamka naomba yakatimie, naomba yakatimie kwa jina la Yesu. Unipe Bwana kusimama katika kanuni na masharti, niweze kufanya vile ulivyoniagiza kufanya. Nifanye kwa moyo wa kupenda, nifanye nikiwa na hofu yako, nifanye kwa bidii, wala kusiwepo na aina yoyote ya mauti, kwa maana ya kwamba takachozuia baraka zangu, takazozuia baraka zangu, takazozuia baraka zangu, kwa jina la Yesu. Bwana akupe akili, akupe ufahamu, akupe hekima. Bwana akujaze kwa hekima, Bwana akujaze kwa maarifa. Bwana akuondolee kila kongwa katika maisha yako. Bwana akuondolee moyo mgumu. Bwana akuondolee utepe machoni na masikioni mwako, ambapo kuna kufanya wewe usielewe, kuna kufanya wewe usielewe, kuna kufanya wewe. Omba, omba mwanamke, omba kijana, omba baba, omba, omba ili usimame katika kanuni na masharti. Nataka nikuambie, usiposimama katika kanuni na masharti, utaimba nyimbo ahadi za Mungu kwako Zitakuwa nyimbo. Ahadi za Mungu kwako zitakuwa kama nyimbo. Ahadi za Mungu kwako zitakuwa kama nyimbo. Omba, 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 omba. Mwambie Bwana, natulia mbele zako sasa, ili unifundishe, ili unifundishe. Rashakapotokopa risheketakamotokoриabasia. Ikiwezekana omba katika roho, rasheke poso. Omba, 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 omba. Shetani na unyamaze kimya. Shetani na unyamaze kimya. Kwa jina la Yesu Kristo, ninapokwenda kukaa chini na kumsikiliza Bwana, unyamaze kimya. Unyamaze kimya. Kwa jina la Yesu. Baba, wajaze kwa ufahamu watoto hawa. Baba, ujaze kwa maarifa watoto hawa. Katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, Baba yangu, wakaongezeke kiuelewa, wakaongezeke kihekima, wakaongezeke kwa jina la Yesu. Ufahamu wao na maarifa yakaongezeke, hekima na utumishi ukaongezeke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Kombe ukae. Naomba ukae sasa. Naomba ukae sasa. Kaa sasa, Mungu wa mbingu na nchi akuhudumie. Kaa sasa, Roho Mtakatifu akuhudumie. Na itakuwa ni jambo la ajabu wakati umemwomba Mungu alafu ukashindwa kuelewa kile ambacho Mungu atakufundisha. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Njia ya kudai ahadi zako. Njia ya kudai ahadi zako. Namba 1 ni kupambana na kutafuta kuyajua maandiko. Ni kupambana na kutafuta kuyajua maandiko. Alafu ukishayajua hayo maandiko, maana yake humo ndimo utakapokutana na ahadi za Mungu, si ndio? Utakapojua maandiko, humo ndimo utakutana na ahadi za nani? Na ahadi za nani? Za Mungu. Kama neno lishivyo navyosema kwamba neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Manake tafuta kuyajua maneno ya Kristo kwa maana ya maandiko kwa viwango vya kutosha. Lakini anasema, lakini ukishajua lazima ufahamu ahadi hizo zilizoko kuwa zina mahusiano gani. Yaani Mungu ameweka hiyo ahadi, lakini hiyo ahadi lazima ina mahusiano na maelekezo yake. Lazima kuna mahusiano, sio tu kwamba amekuahidi lakini basi yatosha. Terms of condition, kanuni na masharti lazima yazingatiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ukishaifahamu, ukishasoma neno la Mungu, na hiyo tuko kwenye namba 1. Ukishaifahamu vizuri hilo neno la Mungu na kulielewa, ukajua kabisa sasa hii ni ahadi ya Mungu, ukajua kwamba hii ni mtu tu alijitamkia, sio ahadi ya Mungu kama alivyokuelekeza habari za Daudi kwa habari ya sitakufa nitaishi. Ile sio ahadi, ile sio ahadi, ile ni tamko, ni tamko ambalo Daudi alilitamka kwa ujasiri, kwa sababu aligundua kuna, alisimamia, alichukua uhusiano mwingine wa neno lenye ahadi. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye aliliangalia neno lenye ahadi. Sasa kama angekuwa hana maneno ya Mungu ya kutosha, asingeweza kuwa na neno ambalo wakati nafsi yake anamwambia wewe kwa ugonjwa huu hauponi, hivi umekonda mpaka mbavu zinahesabika, wewe uponi. Ni sauti zilizokuwa zinasikika kwenye nafsi na ufahamu wake. Lakini yeye akasema, alivyojitafakari akasema, lakini Mungu anasemaje kwenye ahadi zake? Anasema waheshimu baba yako na mama yako, upate Heri na kuishi miaka mingi wapi? Duniani. Alafu Daudi alikuwa anajua kwamba ahadi ya Mungu kwa mtakatifu ni miaka mingapi kuishi? 80 akiwa na nguvu. Si ndio? Anaposema akiwa na nguvu haimaanishi unakufa ukiwa na miaka 80. Yaani kama ni utumishi unaufanya mpaka miaka 80, bado unasimama madhabahuni unahubiri miaka 80. Alafu mingine huko atajua mwenyewe Mungu. Lakini ahadi ya Mungu ukiwa na nguvu ni miaka 80. Sio nguvu ya mwili. Please ujue sio nguvu ya mwili. Ukiwa na nguvu ya rohoni ya kusimamia ahadi zako utaishi miaka 80 ukiwa na nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo pambana kuyafahamu maneno au kuifahamu Biblia in general. Lakini katika hiyo Biblia jua ni ipi ni ahadi ya Mungu, ni ipi ni nini, ni matamshi ya mtu, ni nini. Hiyo yote unatakiwa ujue. Lakini terms of condition, kanuni na masharti kuzingatiwa. Yaani katika mambo yote mwanangu, katika mambo yote mwanangu, nakuomba kama wewe ni mtu ambaye unapenda kuyasimamia ahadi za Mungu kwenye Biblia, lazima ujue kanuni na masharti ya hilo unalolisimamia. Sio, unanielewa? Hakuna ahadi yoyote ambayo Mungu aliitoa free of charge, haipo. Kila ahadi ya Mungu ina terms of condition, ina kanuni na masharti, kwamba ili uweze kufanyiwa hili lazima wewe uwe umefanya hivi au ulitakiwa uwe ulishafanyaga hivi. Terms of condition. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna muujiza. Hakuna muujiza. Na ndio maana watu wengine wamefika mahali wanaenda kutafuta mafuta, wanaenda kutafuta chumvi, wanaenda kutafuta vitambaa. Kwa nini? Kwa sababu wamesimama katika ahadi za Mungu, lakini akaona hazina matunda. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wanaenda kwa wasanii, wanaenda kumdanganya, kwa sababu yani wao ukifika kwa wale watu wanajua kabisa kwamba huku hazijaenea, huku wewe hazijaenea, wala huyo Mungu wako mjui. Yaani hakujaenea huku, hujui chochote. Yaani wewe ni bumbumbu katika masuala ya imani, wewe ni bumbumbu. Kwa hiyo sasa atakachokifanya, kwa sababu anajua kabisa kwamba katika masheti, kanuni na masharti ya wewe kumwendea Mungu aliyefanya kitu, lazima imani yako isiwe na nini? Na mashaka. Sasa kwa sababu umemwendea Mungu na ukuona matokeo, maana yake imani yako ina sita. Sasa wale kwa sababu wameenda shule mwanangu, wale wameenda shule, hakuna mtume na nabii yeyote anayefanyaga huyu alafu ana kadigiri kamoja, hakuna. Alafu karibu yeye wote walisomea elimu itwayo sociology, yani elimu ya jamii. Yani akikuangalia hivi mpaka najua unawaza nini. Ni elimu ya kawaida, wala sio uchawi. Are we together, brothers and sisters? Ladies and gentlemen, are you understanding me? Yani sio uchawi, ni elimu. Amen. Sasa akishaona watu wameenda kule, yeye anachokitafuta anacheza na akili yako. Anajua ili uweze kuamini lazima nikupe kitu ushike. Amen. Kwa hiyo piga maombi yake pa, anakupa kitambaa na kuambia nenda nacho hiki kitakulinda. Na akili zako na ufahamu wako unakubali. Leo Mungu ashindwe kukulinda alafu kitambaa kikakulinda. Eti kwa sababu mtu kakitamkia. Haya mambo yalifanyika kipindi cha Paulo. Simply because kulikuwa kuna mgonjwa yuko kitandani, hawezi kutoka wala hawakuweza kumpeleka kwenye mkutano. Akapata revelation, akapata mafunuo kwamba ngoja kwa imani naombea hiki kitambaa, alafu nampa mwenye mgonjwa akipeleke akamwekee mgonjwa. Alafu kwa imani ile, sikiliza, kwa imani ile ya aliyeombea kitambaa, si unanielewa? Lazima Mungu awe ameunganisha na terms of condition ya yule aliyepewa kile kitambaa akipeleke. Je, huyu ana mashaka? Ana mashaka?
Na maombi ambayo yaliombwa na ameona kabisa jina langu linatamkwa, ana mashaka katika hilo. Mungu akiona kabisa kwamba amezingatia masharti na kanuni ya kutokuwa na mashaka katika maombi yale ya mtumishi wa Mungu, akifika kule mgonjwa anafanyaje? Anafanyaje? Lakini akiangalia kanuni na masharti hayajazingatiwa, kwa maana kwamba hata huyo aliyepokea kitambaa hana imani, yani anaona kabisa kwamba sasa si bora ingetoka huko aliko aende kule, aende kwa mgonjwa. Si tungeondoka naye ili akamuombee mgonjwa kule pale ndani kitandani. Sasa kama mtu yuko namna hiyo, manake terms of condition zimempiga wapi? Zimempiga teke. Kanuni na masharti ameshindwa kuyazingatia. Mungu hana mipaka. Sasa usipojua hilo, uwezi, hakuna muujiza unatokea hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu au Mungu anataka watu kama yule akida. Do you remember the story? Akida. Akida anawatuma watu. Nendeni mkamwambie Bwana Yesu kwamba na mgonjwa wangu yuko very serious. Lakini nachokiamini ni kwamba hivi, mwambieni tu muombee mgonjwa wangu. Si unanielewa? Mwambieni muombee mgonjwa wangu. Yule akida alikuwa na imani ya kujua kwamba mamlaka iliyoko ndani ya Yesu haizuiliwi na hewa, haizuiliwi na jua, haizuiliwi na giza, inapita mpaka kwenye ukuta. Alijua. Jina la Bwana libarikiwe. Na Yesu ili kuwafundisha watu wengine kama mimi na wewe leo, walipofika wale watu wakamwambia mkuu wetu, mkubwa wetu, bosi wetu ana mtoto yuko hoi, anaomba uende ukafanyeje? Alafu vitabu hivi vinachanganya story sana. Sasa huyo alimuendea mwenyewe Yesu mwingine, akaenda mpaka akamkuta Yesu, akamwambia Yesu, mwanangu ana hali mbaya, yani muda wote naomba muombee. Yesu akaijaribu imani yake, akamwambia haina shida, wewe nenda nyumbani, nitakuja nimuombee. Akamwambia no, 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 no. Wewe mamlaka zako ni kubwa mno, wala hustahili kuingia kwenye nyumba yangu. Ninachokiamini ni kwamba yani mimi mwenyewe ni mwanadamu wa kawaida sana, lakini ninao watu wako chini yangu. Nikimwambia nenda anakwenda, nikimwambia njoo anakuja, nikimwambia kaa chini anakaa chini, nikimwambia chimba shimo anachimba, nikimwambia pika anapika. Mimi mwanadamu, sembuse wewe mwenye mamlaka za kimungu. Do you see this faith? Supernatural faith. Yani Yesu akaona imani iliyo thabiti. Alipoiona ile imani akasema, sijawahi ona imani kama iwapi Israeli. Jina Bwana libarikiwe. Akamwambia nenda, mtoto wako amefanyaje? Amepona. Maandiko yanatuambia on the time. Yaani yule jamaa alivyokuwa anamwamini Yesu, wakati ametamkiwa kwamba mtoto wako atakuwa mzima, nenda atakuwa mzima, aliangalia saa, akafika nyumbani akakuta mtoto ni mzima. Akawauliza alioacha nyumbani, huyu mtoto alipona saa ngapi? Akamtajia saa ile ile wakati anaangalia. Akasema this is a supernatural miracle ambayo Mungu ameiachilia kwa mwanangu, na nilijua kwamba akitamka tu atapona. Wewe unayo imani? Nataka mpaka mchungaji akubandike mikono, akusukume, akusukume, akiona uanguki anakanyaga kidole cha mbele, anakukunja shingo, pa! Ukiona umeanguka ndio unajua, again I receive power of Holy Spirit. Wewe nani kakwambia ni usanii huo? Elewa kinachokufundisha mimi ndicho kitakachokutoa kwenye huo utumwa. Are we together? Yaani elewa ninachokufundisha hiki ndicho kitakachokutoa kwenye huo utumwa. Nguvu ya Mungu. Wewe unataka kusaidiana. Msuli huu, damu hii inawezekana hata ndani yake kuna wadudu. Ndio unataka kusaidiana na nguvu ya Yesu kusukuma, eti mtu unajua kusukuma atapona. Wewe Nguvu ya Kristo Yesu ni supernatural. Hakuna kitu chochote kinachoweza atakapokuwa ameamua kufanya kitu, hakuna wa kuzuilia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mwanangu, nataka nikwambie hakuna chochote ambacho hakina terms of conditions. Lazima kanuni na masharti yazingatiwe. Si unanielewa? Luka, kitabu cha Luka sura ya 4, ukisoma mstari wa 16 mpaka 18, unaweza kuona jinsi gani kuna umuhimu wa kuyatafuta maarifa, kuna umuhimu gani ya kutafuta kuyajua maandiko, kuna umuhimu gani wa kutafuta kuzijua ahadi za Mungu. Utajua hapo. Hebu soma.
Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 16.
Yes, mpaka 18.
Neno la Mungu linasema, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi.
Yake.
Kama ilivyokuwa desturi, it means kwamba yeye hakuacha kuatendi kwenye fellowship ya aina yote inayofundisha masuala ya Mungu.
Yake.
Alihudhuria ibada. Lengo la kuhudhuria ibada ni kwenda kujifunza. Biblia inatuthibitisha kwamba yani ndivyo ilivyokuwa desturi yake. Desturi ya kufanyaje? Ya kutafuta neno la Mungu. Desturi ya kufanyaje? Ya kulijua neno la Mungu na kuzijua ahadi za Mungu zilizoko kwenye neno lake. Sasa angalia faida aliyoipata Yesu. Endelea.
Akasimama ili asome.
Yes.
Akapewa chuo cha nabii Isaya akakifungua.
Akapewa chuo cha nabii Isaya. Manake yani zamani hii Biblia imeunganishwa vitabu. Umeelewa? Lakini zamani kila kitabu kilikuwa peke yake. Unaelewa? Manake lilikuwa ni likaratasi fulani hivi kama ngozi. Yaani sura nzima ya Isaya inaandikwa pale. Kuanzia kama hiyo sura ya 61 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa mwisho inaandikwa kwenye hiyo ngozi. Alafu inafungaga hivi. Alafu wale juu wanaandika chuo cha Isaya. Au sisi wakati huo Waebrania walikuwa wanaita gombo la chuo. Tuko pamoja? Kwa hiyo akapewa hiyo. Twende.
Akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu.
Hebu stop kwanza mwanangu. Hivi unaweza kutafuta mahali ambapo hujui? Yaani unaweza kutafuta neno au andiko kwenye Biblia ambalo unajua haujui kwamba lipo. Yaani wewe hujui kwamba lipo lakini unatafuta. Unaweza kutafuta?
No, hapana.
Unatafuta kitu ambacho unajua kipo.
Yes.
Si unanielewa? Maana Yesu alijua kwamba kuna andiko linasema 1 2 3. Yeye ndo akaingia moja kwa moja kwenye nini? Kwenye kile chuo. Akaingia kwenye ile Biblia, akaingia kwenye kile kitabu. Akafungua, akatafuta mahali palipoandikwa. Ehe, endelea.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Yeah.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa, waliosetwa.
Yes. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo iko kwenye Isaya 61 kuanzia mstari wa kwanza. Si ndio?
Yes.
Ndio alipopewa kile chuo, yeye moja kwa moja alienda akafungua hapo. Unanielewa? Alienda akafungua pale. Alafu pale akasema neno hili limefanyaje? Limetimia masikioni.
Mwenu.
Neno hili limetimia masikioni.
Mwenu.
Manake ile ilikuwa ni ahadi ya Mungu kwa wakati ule kwa ajili ya kuleta ukombozi, na huo ukombozi ulikuwa umeletwa kupitia yeye mwenyewe Yesu. Si unanielewa? Kwa hiyo Yesu alikuwa anajua from the beginning kwamba kulishatokea, walishatabiri kwenye kitabu cha Isaya, Nabii Isaya alishatabiri habari za Yesu kwamba atakuja mtu ambaye atakuwa amepakwa mafuta na Mungu. Mtu huyo atatangaza habari njema za nini? Za ufalme. Mtu huyo atawatoa watu katika mateso yao. Mtu huyo atawafungua watu kutoka katika kifungo chao na dhambi zao. Yeye alikuwa anajua, akaenda moja kwa moja sehemu ilipoandikwa. Do you see the many points of view to learn and to study daily the Bible, ili kwamba uweze kupata maandiko ya kukutosha kukusaidia. Unaona umuhimu huo? Huwezi ukajua kama huwezi kusoma, huwezi ukajua kama huwezi kutafuta, huwezi kujua kama huwezi kusikiliza, alafu ukalichukua ukaliweka moyoni. Maybe hujui kusoma au maybe hujui kutafsiri maandiko, lakini umepata neema mtu akutafsiria andiko, lichukue, weka kifuani, litakusaidia wewe. Are we together? Litakusaidia wewe. Sasa kuna kitu hapa. Kuna kitu hapa. Tukasome andiko ili tuweze kujua. Mchungaji, unapotuambia terms of condition maana yake, au kanuni na masharti kuzingatiwa maana yake nini? Kwa sababu kukosa uelewa na ufahamu wa mambo ya kujua haya maandiko, utatumia kisu kwenda kukatia jiwe, utatumia nyundo kwenda kutwanga kisamvu, utatumia panga kukatia nyanya, kwa sababu hauna uelewa na ufahamu wa kujua kwamba hiki ndio sahihi cha kutumia hapa. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Yani it's the same thing kwa mtu ambaye let's say ana kesi mahakamani, amezulumiwa shamba, kiwanja au nyumba, for whatever the case, alafu wakaenda kushtakiana mahakamani. Siku ya kusikilizwa kesi, mlalamikaji ambaye alizulumiwa anapewa nafasi ya kutoa maelezo. Bwana Kabuja, wewe umesema nyumba hii ni yako, kiwanja hiki ni chako, hebu tuambie, unatuthibitishiaje kama ni kweli hicho unachokidai ni chako? Kabuja anasimama anasema hivi, Mheshimiwa Hakimu, mimi nakwambia hivi, hii nyumba ni yangu, naomba unielewe. Nyumba hii ni yangu, mimi ndo nakwambia kwa sababu ni mimi nimejenga mwenyewe na maneno chungu nzima. Anamwambia okay, no problem, lakini naomba vielelezo. Unanielewa? Nionyeshe ushahidi au kielelezo kinachothibitisha kwamba wewe hiyo nyumba au kiwanja au whatever ni mali yako. Si unanielewa? Mwanangu, nataka nikwambie, kama hauna hiyo hati, umepoteza haki. Umepoteza haki. Tuko pamoja? Yaani, na kinachotokea kwenye ahadi za Mungu mpaka tunadai na hakitokei chochote ni kwamba tunadai but you don't have terms of condition. Hatuna kanuni na masharti ya kuweza kujua kwamba hiki ninachokidai kanuni na masharti yake ni nini. Wewe umeenda mahakamani kudai haki yako ya kiwanja, lakini haujui kanuni na masharti kwamba lazima uwe na hati mlioandikiana kwa mwanasheria, lazima uwe na hati umeandikiana kama ni kwenye kimila na mamhuri na akina nani, na inaweza isitoshe, utuletee na majirani, utuletee na nani. Hizo ndo terms of condition. Hiyo ndo kanuni na masharti kuzingatiwa ili hakimu aweze kukupa ile nyumba kwa kukurudishia wewe au kukupa iwe mali yako. Lazima angalie hayo. Even our Lord God lazima angalie unayo haki, unayo haki, unayo haki. Sijui kuna mtu ananielewa jamani? Yaani usiponielewa tena na wewe uliomba, una matatizo. Una matatizo. Kumbukumbu la Torati 28, soma mstari wa kwanza mpaka wapi? Ngoja kabla hujasoma. Kabla hujasoma, wewe liandae tu. Lakini nataka nikupe ahadi moja ambayo It's very common kwa watu wa Mungu. Very common. Ni watu ambao, yani kama wewe hujawahi kuitamka siku moja, basi ni kwamba hujui wala hujawahi kuisikia. Lakini kwa yeyote ambaye aliwahi kuisikia na ambaye aliwahi kuisoma, hata mimi mwenyewe kabla sijatiwa ufahamu wa kutosha na kujua mambo haya, nilikuwa nikitamka kama sala. Ndio maana nilikuwa sioni kinachofanyaje, kinachotokea. Yaani utatamka hakitatokea chochote, kwa sababu hapo umetamka kama sala. Hapo ni kama umesimama mbele ya hakimu unaanza kudai nyumba, anakuambia leta vielelezo, hauna, leta nini, hauna. Biblia inasema nafikiri huku Kutoka huku Kutoka huku, kitabu cha Kutoka, anasema hivi, nanyi mtakuwa vichwa na wala sio. Nani ambaye hajawahi kulisikia hilo neno? Nani ambaye hajawahi kulisikia? Jamani, naongea na watu wenye pumzi tena ya Mungu sasa. Nanyi yani anasema hivi, nanyi mtakuwa vichwa na wala sio. Wangapi waliwahi kulitumia hilo andiko? Thank you brother, thank you. Thank you for your faithfulness. Asante. Do you know the terms of condition ya hili neno? Unajua kanuni na masharti ya hili neno ili liweze kutimia kwako? Unajua kanuni na masharti yake? Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ni kweli ukisoma hilo andiko huku alikoanza kuelezea mpaka anafika pale kwamba mtakuwa vichwa na wala tena hata hiyo nani imeandikwa, hata hiyo 28 Torati 28 Kumbukumbu imeandikwa huko imeandikwa kwenye nani za mwisho mwisho pale. Sasa terms of condition, naomba usome hiyo 28:1 mpaka 3.
Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka 3.
Yeah.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako,
Sikiliza. This is the terms of condition. Utakaposikia
sauti ya Bwana Mungu wako
sauti ya Bwana Mungu wako. Tena kwa nini?
kwa bidii
Kanuni na masharti. Uisikie sauti ya Mungu kwa bidii. Alafu kuangalia,
kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo,
utunze maagizo ulioagizwa na Mungu. Utunze maagizo yaliyoko kwenye Biblia hii. Ndio maana nikakwambia tafuta kwa wingi sana kuyajua maandiko ili ujue maagizo ambayo Mungu amekupa. Unaelewa? Sasa unaposoma mahali kama hapo kwamba uyatunze maagizo yake yote, lazima ujue ni maagizo gani. Si unanielewa vizuri? Utunze maagizo yake yote.
ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Ishi hapo. Just after term of condition follows the blessings. Yaani ukishafuata kanuni na sheria, kinachofuata ni nini? Ni ahadi. Sasa Mungu wanangu, ahadi za Mungu lazima uangalie mahusiano yaliyopo kati ya hiyo ahadi ya Mungu, hiyo ahadi ambayo unataka kuitumia na agizo la Mungu. Yaani Mungu amekuahidi atafanya hivi, lakini agizo la Mungu ni nini? Ili aweze kufanya hivi, agizo lake ni lipi? Jina la Bwana libarikiwe. Wewe unataka kulindwa? Wewe unataka kuponywa? Mbona mjibu? Tayari shetani ameshaingia.
Yaani ameshawatia giza ili msielewe chochote, yani mtoke kama mlivyokuja. Ashindwe kwa jina la Yesu. Hebu simama juu, sema Yesu, shetani umeshindwa kwa jina. Simama juu, sema shetani, shetani hauna mamlaka juu yetu.
Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu. Shetani hauna mamlaka juu yetu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Lazima mimi nimuelewe Mungu wangu
Lazima mimi nimuelewe Mungu wangu kwamba nataka nini, kwamba nataka nini, na kwa jina la Yesu kaa mbali na mimi.
kwamba nataka nini, kwamba nataka nini. Na kwa jina la Yesu kaa mbali na mimi. Kwa jina la Yesu kaa mbali na mimi.
Kwa jina la Yesu kaa mbali na mimi, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Amen. Twende. Nimeuliza tena, wewe si unataka ulinzi wa Mungu? Wewe si unataka baraka za Mungu? Wewe si unataka watoto wako walindwe na mali zako na kila kitu chako na kazi yako? Terms of condition. Anasema hivi, leteni zaka kamili ghalani, alafu madirisha ya mbinguni yanakuwa wazi kwa ajili yako kukupa baraka. Terms of condition. Madirisha ya mbinguni yanakuwa wazi kwa ajili yako. Alafu atakemea wale waharibuo. Sikiliza mwanangu nikwambie, there is no way. Hata udai ulinzi wa aina gani na terms of condition ni ipi? Labda uwe unajua nyingine itakayokusaidia wewe. Lakini kama unataka madirisha ya mbinguni yafunguke kwa ajili ya kuachilia baraka kwako, terms of condition, leta sadaka, leta zaka kamili ghalani mwa nani? Kama unataka mali zako zote zilindwe na Mungu, leta zaka wapi? Ghalani mwa nani? Kama unataka Mungu akemee walao, manake magonjwa yanakula pesa yako. Sawa? Magonjwa kwako, magonjwa ya watoto, magonjwa ya ndugu, magonjwa kwa ndugu, yanakula nini? Fedha yako. Sasa Mungu anakemea magonjwa yasiyo ya lazima ili kulinda kilichosalia. Wewe utakuwa shahidi. Wewe utakuwa shahidi. Utaki tu kusema, lakini ikishasoma ATM, nazungumza kwa wale wanaofanya kazi. Yaani kesho tu ndio ATM inataka kusoma. Kuna wengine wa tarehe 23, wengine 24, wengine ATM kabla haijasoma shapokea ujumbe, bibi ni mgonjwa, ni hatari. Sijui kama kesho itafika. Sijui kama atamaliza siku mbili. Mama ni mgonjwa, sijui kama atamaliza siku ngapi. Baba ni mgonjwa, sijui kama atamaliza siku ngapi. Nataka nikwambie hivi, wakati unapopigiwa simu namna unasikia simu taranana. Ukija kuangalia ATM inasoma. Unaanza kupanga mikakati ya kuondoka kwenda kumuona mgonjwa. Unapanga mikakati, unaenda kule unachomoa zote. Yaani mipango yako yote uliyokuwa nayo yote inasambaratishwa. Na sio shetani, nikwambie mwanangu, sio shetani, ni Mungu mwenyewe ameweka hiyo mifumo. Ukishindwa yeye hana shida, lakini ulinzi wake na ahadi yake kwako itagonga tu ukuta. Yaani unasimama unasema, Bwana ulisema maadui zangu watakuwa maadui zako. Kwa hiyo kwa jina la Yesu, huyu shetani anayesubiriaga mimi nipate mshahara alafu watoto waumwe, au sijui mimi niumwe, au sijui ndugu waumwe, alafu hela yangu yote inaisha, kwa jina la Yesu. Baba ulisema sawa. Terms of condition ulitimiza? Kanuni na masharti ulitimiza? Jina Bwana libarikiwe. Mwanangu, hakuna ahadi yoyote ya Mungu ambaye pembeni mwake hakuna mahusiano ya ahadi na masharti. Haipo. Naomba kama lipo, inawezekana mimi bado, kwa sababu bado ni mwanafunzi na naendelea na doctorate yangu sasa hivi. Naomba tu niambie kama unajua Andiko ambalo Mungu amekuachilia, yani amekupa, lakini there is no terms of condition. Hakuna kanuni na masharti ya kuzingatia. Ukikosa kabisa kanuni na masharti ya kuzingatia, uko atakwambia ishi maisha matakatifu. Ukija hapo unajikuta umegongwa chini. Tuko pamoja kabisa? Unanielewa? Unataka kumwambiaje Mungu ili akusaidie? Kwa sababu hiyo inahitaji msaada wa Mungu. Hii inahitaji nini wanangu? Msaada wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haya, tulisoma lile andiko la Isaya 3:7. Wewe unataka uponyo, unakuja madhabahuni. Na mimi ndo maana mimi yani kuwaita watu sijui wanagonjwa, wanaumwa, wanafanya nini, wanafanya nini. Yaani naona kama nani. Kwa sababu unaweza wakasimama watu hapa. Yaani kuna mtu ambaye namwekea mkono sasa nifanyeje? Kwa sababu nikimruka itakuwa ni nini? Yaani ukimruka watu watakushangaa. Mchungaji anamchukia mtu namna hii mpaka hata anamruka amwekee mkono. Lakini katika uhalisia ni kwamba hivi kumwekea mkono najisumbua, kwa sababu mimi namjua kwamba hajatimiza terms of condition katika eneo fulani. Na huu uponyaji Mungu alishasema kwamba sitakuwa mponya watu. Sio watu wote, watu ambao hawataki kuhakikisha kwamba kuna chakula nyumbani mwa Bwana, watu ambao hawataki kuhakikisha kwamba kuhani ana mavazi, mtu ambaye hataki kuhakikisha kwamba hivyo hata waponya. Sasa mimi ambaye nimeshaingia na kuiamini sana hii imani na imani imenikaa, mimi ninachokiamini ni kwamba kama kuna mtu anatembea kwenye kanuni na masharti, yani hata nisipomuombea, hata nisipomwekea mkono, automatically ile ahadi ya Mungu inamfuata mwenye, hata kama hajasema. Hata kama hajasema, hiyo ahadi ya Mungu lazima imfuate. Si unanielewa? Hiyo ahadi ya Mungu ina macho. Hiyo ahadi ya Mungu ina ufahamu. Inajua kabisa baba fulani ni mwaminifu. Si unanielewa? Inajua kabisa, inajua. Kwa hiyo swala la kulinda mazao yake wala sio swala la yeye kuomba, wala sio swala la mchungaji kutamka, maadamu yeye ametimiza kanuni na taratibu zilizowekwa na Mungu. Automatically ulinzi wa hicho kilichosalia kinamfuata. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa mimi unanisumbua, nikuwekee mikono mponye kwa jina la Yesu, mapepo mapepo, wakati najua kabisa kwamba huwezi kuponywa wewe. Mungu alishasema siwezi kukuponya wewe, sio mimi. Mungu amesema watu wa jinsi yako hawezi kuponywa. Jina la Bwana libarikiwe. Somebody shout amen. Somebody shout hallelujah. Hakuna namna yoyote ya kumgeuza Mungu kuwa ni, yani kuwa ni yani hakuna namna yoyote ya kumfanyia Mungu usanii alafu yeye akafanyaje? Kwa wale ambao walinifuatilia vizuri tulipokuwa tunaangalia njia za Mungu, nataka nikwambie mwanangu, usipoingia kwenye mfumo ukatembea kwenye hilo agizo, manake agizo yani mfumo, nimepata mafunuo mengine hapa sasa hivi. Mfumo tuliokuwa tunafundishana Jumapili, hiyo ndio terms of condition. Sio, unanielewa? Yaani mfumo, nilipokuwa nakufundisha njia za Mungu kwamba ili uweze kukutana na Mungu lazima upite kwenye njia zake. Na nikatoa mfano wa mic hapa kwamba usipoiwasha sauti hutaipata. Hata ungefanyaje huwezi kuipata nini? Kuipata sauti. Kwa nini? Hujaingia kwenye mfumo wake. Na mfumo wake maana yake kuna kitufe kiko pale, kipandishe juu, ndio sauti itatoka. Sasa hata mtu yoyote anayedai ahadi ya Mungu lazima apite kwenye mfumo. Si unanielewa?
Mfumo wa wewe kubarikiwa kwa baraka zote za rohoni na mwilini, ubarikiwe uzao wa tumbo lako, kapu la kukandia unga lako ubarikiwe, uwe kichwa na wala sio mkia. Ni kusikia sauti ya Mungu kwa bidii na kuangalia kuyatenda yote ulioamuriwa. Jina la Bwana libarikiwe. Umeamuriwa wewe uje ibadani kila Jumatano, kila Ijumaa. Huna kazi yote ya Kaisari iliyokukaba, lakini hauji. Yaani hapo unachukua terms of condition unaweka pembeni. Ni sasa unakuja siku ya Jumapili, unaanza kumuuliza, kumwambia Mungu, Mungu, si unaona kichomi hiki kimenibana? Baba, naomba nifungue. Kwa jina la Yesu nifungue. Kwa jina la Yesu. Mungu anakuuliza, umefuata kanuni na masharti? Wewe unataka mimi nikuponye? Yaani ni kama hakimu anakuuliza, wewe unataka mimi nikupe nyumba, umezulumiwa. Sawa, shetani amekudhulumu afya yako. Una kanuni na masharti? Una hati inayothibitisha kwamba uponyaji ni wako? Una kielelezo chochote ambacho Mungu atakiangalia aone kwamba uponyaji ni wa kwako? Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kanuni ni mfumo. Yaani anachokiangalia Mungu ni kwamba je, ulitekeleza kila alichokuagiza ili hii baraka hii? Kwa sababu hiyo baraka ina mfumo wake. Hii nayo ina mfumo wake. Hii nayo ina mfumo wake. Nasema sitakufa nitaishi, nisimulie mtendo wa mkuu wa Mungu. Alafu baba yako namchukia, mama yako namchukia. How comes? Yaani wewe unakufa mapema tu. Hata uombe, hata ufunge siku 30, hujala wala hujanywa. Siku zako za kuishi ni fupi. Whether you like or not, utakufa kabla ya miaka uliyoahidiwa na Mungu. Hakuna njia nyingine, hakuna mfumo mwingine wa wewe kuishi miaka mingi more than kuwaheshimu baba yako na mama yako. Spiritually and fleshly fathers and mothers. Lazima waheshimu baba yako na mama yako wa kiroho na wa kimwili. It is only the principle for you to live a long life. Otherwise, premature death is waiting you. Vifo vya utotoni vinakusubiri. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Kuna wengine wamesha kufa japokuwa wanatembea. Mchungaji, unaweza kuniuliza kivipi? Huko nikiingia huko utaogopa sana. Utaogopa sana. Ngoja niendelee kukufundisha. Alafu tuendelee kuomba siku zote. Yaani tuombe Mungu atupe ufahamu na maarifa ya kuyajua haya mambo. Mungu wewe sasa hivi anakusamehe kwa sababu ulikuwa hujui. Lakini ukishajua mwanangu, take an action. Yaani ukijua jambo usipolitenda, ndio yani yule shetani anapata nguvu mara 100. Kwa sababu anamuendea Mungu with confidence, anamwambia baba, yule ulikuwa unamuonea huruma alikuwa hajui. Lakini vipi kwa habari ya ibada ya Jumapili kwenye kanisa la mji wa makimbilio? Baba yao aliwafundisha nini kwa habari ya mfumo na njia zako? Lakini ya ibada iliyofuatia amefundisha nini kwa habari ya ahadi zako na masharti yake? Mungu anabaki anaangalia hivi. Hana namna ya kujitetea. Kwa sababu Mungu yeye kila kitu alishaweka kwenye mfumo. Jina Bwana libarikiwe. Jina Bwana libarikiwe. Kama mfumo ni kupandisha kitufe cha mic ili mic iongee, huwezi ukasema sasa, yani sasa mimi ni Mungu, sasa mimi ni Mungu. Mfumo wangu mimi nimeweka kitufe. Nimeweka kitufe ili ufanyeje? Upate sauti. Sawa? Sasa sijaingia hapa kwenye mfumo wa kitufe. Mimi nikasema natoa hii ili niongee. Utapiga haleluya mwaka mzima, hamna sauti itakayofanyaje? Manake hakuna mfumo wowote ambao Mungu alishauweka kwamba anaweza akaubadilisha kwa sababu yoyote ile, aidha kwa kukuonea huruma au kwa sababu yoyote, hawezi.
Jina la Bwana libarikiwe. Hata Mungu anapokusamehe unapokuwa umekosea, yani katika njia zake kuna mfumo ameuweka kwa ajili ya wewe kusamehewa. Kuna mfumo ameuweka. Ndio maana hata kwenye Biblia unakuta kuna kujitakasa, kuna kuomba rehema. Hiyo ni mifumo ya Mungu ili usamehewe. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe umefanya dhambi alafu hutaki kutubu, alafu seme, alafu nasimamia ahadi ya Mungu. Mungu ni mwenye rehema, sio mwingi wa hasira, atanisamehe tu. Wewe ingia kwenye mfumo. Ingia kwenye mfumo, nenda kwenye Nyakati wa Pili sura ile ya 7. Nenda kwenye mstari wa 14. Utakuta pale mfumo unakwambia watu wangu walioitwa kwa jina langu watakapojinyenyekesha na kuomba na kuacha njia zao mbaya, ndipo mimi Mungu nitashuka niwasamehe. That is, yani hiyo ndo pattern ya Mungu katika wewe kusamehewa. Sio unamwambia unaenda kuchukua ahadi ya Mungu kwamba yeye ni wa huruma, yeye sio mwingi wa hasira. Ni kweli yeye ndio sifa yake, lakini sio ahadi yake. Yaani swala la huruma na swala la kwamba Mungu sio mwingi wa hasira, ile sio ahadi, ile ni sifa ya Mungu. Sio, unanielewa? Sasa kwa sababu ya huruma ya Mungu ndio maana akaweka huo mfumo wa kwamba ukishajiona mwanangu umejichanganya, wewe mwanangu niliyekuita wewe kwa jina langu, wewe mlokole, wewe niliyekutakasa kwa damu ya mwanangu, ukiona umejichanganya, hapo ni kufanyaje? Ni kuomba na kusali na kujinyenyekesha kwa Mungu na kuziacha hizo dhambi ulizozifanya na kuziacha. Are we together? Do you understand what I'm... Kabisa. Kabisa. Nani anasema mimi hapa nilipo katika ulimwengu wa roho kilo zangu zimeongezeka nyingi? Nani anasema hivyo anyoshe mkono? Na kama unanyosha kwa kweli kabisa, piga kelele, mwambie Yesu ninakushukuru. Mwambie Yesu ninakushukuru. Ningeyapata wapi haya kama sio wewe Yesu? Jina la Bwana libarikiwe. Kanuni na masharti kuzingatiwa. Unapoitaka ahadi yoyote ya Mungu itimie kwako, kanuni na masharti kuzingatiwa. Alafu sio Mungu tu. Kwani nyie hamna kanuni na masharti yenu kwenye familia zenu? Hebu vunja hizo kanuni na masharti uone kama utapata kitenge wewe. Vunja hizo kanuni na masharti uone kama utapikiwa wewe. Vunja hizo kanuni na masharti uone kwamba wewe utafuliwa nguo. Vunja. Ziko kanuni na masharti. Ili upate huduma fulani lazima kuna masharti. Amen. Amen. Mimi mama yangu hapa hata nikwaze. Yaani inabidi tu nimeze, kwa sababu nikijifanya na mimi ni mjanja, kesho nitavaa nguo chafu. Kesho atanipikia chakula, yani hiyo mboga ni maji ya mturua. Kwa nini? Nimevunja kanuni na masharti. Jina Bwana libarikiwe. Sasa weka kwenye kanuni na masharti uone utakavyokaangiwa. Yaani hayo maanjimatu sio ya nchi hii. Are we together, brothers and gentlemen? How about you, ladies and gentlemen? Are we together also? Are we together also? Yaani mpaka mwaka uishe, kila mtu hapa atajua Kiingereza. I believe in Jesus' name. Power of understandings, power of knowledge must be upon you in this year, in the name of Jesus. Receive. Kwani unafikiri si kipogoro tu? Kipogoro ni kukisikia tu kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Mwishoni unakuwa mpogoro.
Sasa hii nini kizungu kidogo kidogo hiki kidogo, mwisho unakuwa mzungu. Jambo la ibarikiwe. Lakini what is needed is the power of understanding, power of knowledge. Na ukitaka kuikuwa na hiyo nguvu ya uelewa, Biblia inakwambia fear God. Yani fearing God is, yani anakwambia hivi, fear of God is the source of knowledge. Yani kumcha Mungu ndio chanzo cha nini? Cha maarifa. Haya maarifa tunayapata wapi? Hata hiki kipogoro tunachokisema sema hapa, huwezi kukipata usipokuja ibadani. So ukimtumikia Mungu kwa kuja ibadani, maana nayo ni hofu ya Mungu. Kuja ibadani ni hofu ya nini? And through that fear it will be the source of your knowledge. Itakuwa ndio mwanzo wa wewe kupata elimu, mwanzo wa wewe kupata ambacho ulikuwa ukijui. Kwani wewe leo hujapata kitu ambacho ukijui? Hujapata kitu ambacho ukijui? Mbona hujampa Yesu makofi na vigelegele? Simama juu. Kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako izidio Bwana. Yesu, ninaiachilia neema yako izidio kwa watoto wako wa mji wa makimbilio. Mungu mwenye nguvu, fungua fahamu zetu kwa jina la Yesu. Roho zile za udanganyifu ambazo zinawafanya watu waone kwamba hata nisipofanya, Mungu ni wa rehema. Yesu Kristo wa Nazareti, nasimama kinyume na hayo maroho yadanganyayo, roho ya udanganyifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba achilia neema ile iliyo kuu ya ufahamu na maarifa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu sema, Yesu, ninakushukuru kwa kunifundisha, kwa kunipa hekima na maarifa katika kufahamu njia zako na mapenzi yako. E Mungu, naomba nisaidie. Natamani mimi nikupendeze wewe, nitembee katika njia zako, ili niweze kula mema ya nchi, ili niweze kula mema ya nchi. Lazima nikutii Bwana, lazima nikuamini wewe Yesu. Omba sasa, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana asante kwa sababu wewe ni Bwana, utaniponya, utanisaidia, utaniwezesha. Omba kwa omba, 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 omba. Omba kama mtu mwenye uchungu, omba kama mtu mwenye uchungu kwamba unatamani utoke hapo ulipo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Altars of manipulation, altars of deceive, altars of ancestors, altars of power of witchcraft. The name of Jesus, I pour fire upon you. Fire be upon you. Fire of Holy Spirit be upon you. In the name of Jesus, Rakataka posokorabas. Ribeseke kaya kaposokoyamanta. In the name of Jesus. Father, thank you for your mercy. Father, thank you for your redemption. You are our revenger. In the name of Jesus. Thank you for your salvation. Yesu, Yesu, ni wewe tu Bwana. Ni wewe tu Bwana uwezaye kutufundisha na kutuponya. In the name of Jesus. Every manipulation spirit, utakashekerebosiantara, usidanganye watu. Shetani usidanganye watu. Shetani usidanganye watu. Manipulation spirit, I destroy you in the name of Jesus. Power of understanding, power of understanding, I release it to you right now. Turashaka patakaru. Ribasoko yabasikantarabasa. Receive the power of Holy Spirit right now.
Shekeribos. Shekeribos sayantarababa. Rikapataka koko shekepo. Ribesikia mosikantaraba. Pray. Pray in faith, pray in faith. Omba katika imani, omba katika imani, omba. Omba kwa imani, mwambie Bwana, mimi sikubali mimi. Kwa nini nibaki kama nilivyo wakati wewe Mungu unayo neema, unazo rehema za kunipa ili niweze kutoka hapa nilipo. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Baba, achilia baraka. Baba, achilia baraka kwa watoto hao. Wasiwe kama walivyo. Watoke hapo walivyo kwa viwango vya uelewa. Watoke hapo walipo kwa viwango vya ufahamu. Watoke hapo walipo kwa viwango vya hekima. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Neema yako Bwana, neema yako Kristo Yesu isiwapungukie watoto hawa wa mji wa makimbilio. Yoyote ambaye Mungu amejiungamanisha na madhabahu hii na kuiamini madhabahu hii kwamba vile anavyovitamka wakilishi wa madhabahu hii ni sahihi na vitanisaidia, Mungu, ninaachilia nguvu ya ziada ya uelewa, nguvu ya ziada Bwana wangu na Mungu wangu ya hekima, nguvu ya ziada ya maarifa, in the name of Jesus. Nakushukuru Mungu kwa kuwa wewe ni mwema. Rabasakatakarabo soyontaramas. Rikesheketakamosoraba. Yesu, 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 Yesu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.